أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekamilisha nukta nyingi katika yale tuliyokusudia kuyazungumza katika kuelezea uhusiano wetu kama Waislamu na kitabu hiki kitakatifu cha Quran. Leo tunataka kuingia katika nukta nyingine. Nukta hii itukuzie unwani ya manhajiyatu ma'rifati al-Quran, mwongozo ama mfumo wa kuisoma Qur'ani na kuifahamu Qur'ani, kwamba tumekuja kuelewa umuhimu wa sisi kukijua kitabu hiki, kukisoma, kukihifadhi, kukifahamu, kukizingatia, kukitekeleza, na ni mambo gani tutayafanya. Lakini wataka mwongozo, na mwongozo huu ndio unaowaongoza maulamai wote na wana maarifa wote wanaokwenda kutaka kukisoma kitabu hiki. Nitagusia nukta nne za kimsingi, kama wengine hutaja mambo mingi. Kitu cha kwanza, yoyote atakayekuamiliana na Qur'ani ana umuhimu wa kuifahamu lugha ya Kiarabu kwa matawi yake na furui zake, kwa sababu jambo lililo wazi, ndugu zangu, Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Baada tofauti ya Biblia na Taurati na Qur'ani kwa hapa, sababu Biblia pia haikuteremka Kiingereza wala haikuteremka Kiswahili, imeteremka kwa lugha zao wenyewe. Qur'ani haikuteremka Kizungu wala Kiswahili, imeteremka Kiarabu. Lakini kuna jambo la zaidi katika kuteremka kwake Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, ile lugha ya Kiarabu ni sehemu ya miujiza yake. Hapa ndipo mahala muhimu sana watu watakaoelewa. Sio tu Qur'ani imeteremka kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu, na ile lugha ya Kiarabu kuhusu Qur'ani ni sehemu ya miujiza yake. Yani pana utendakazi wa Mungu wa ziada wa Mwarabu wa kawaida. Lugha ya Kiarabu lugha imewekwa na Waarabu, yazungumzwa kama wanavyozungumza Waarabu. Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, kisha ameinyanyua lugha ile akaifanya ni miujiza ya kuwaonesha Waarabu hawawezi kupambana na Qur'ani.
Ndipo hapa wanazuoni watuambia al-lughatu al-arabiyya juz'un min i'jazil Quran, lugha ya Kiarabu ni sehemu ya miujiza ya Quran. Sasa hapa pana kazi mbili. Taurati imeteremka kwa lugha zao, sijui ni Kisamia nini, lakini ile lugha iliyoteremshwa Taurati haikuwa ni sehemu ya miujiza ya Taurati. Injili imeteremka kwa lugha ya Aramia, sijui waita nini, lakini haikuwa lugha ile ni sehemu ya miujiza ya nini? Ya Injili. Nabii Allah Isa miujiza yake haikuweko kwenye Injili. Nabii Allah Isa miujiza yake ilikuweko kwenye masala ya utabibu. Nabii Allah Musa miujiza yake haikuweko kwenye Taurati. Miujiza yake ilikuweko kwenye nini? Kwenye masala ya kubadilisha simbo ikawa nini? Ikawa nyoka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam miujiza yake ni kile kitabu chake alichoteremshiwa. Sasa hapa ndipo panapofanya umuhimu wa sisi kuijua lugha ya Kiarabu. Na kweli leo sitaki kukosoa, bali ni katika hatua za kimsingi na zataka ziendelee. Wenzetu wako mbele yetu, wenzetu zitabu zao zitakatifu wamezifasiri katika kila lugha, mpaka lugha izungumzwao na watu alfu tu, sio zile lugha zinazoitwa lughatun hayya ulimwenguni. Hata kijiji, hata kabila dogo. Leo utakuta kama huku maeneo yetu makabila ambayo yaambiwa ni marginalized, ni makabila gani? Tazungumzwa Waboni, Wasanye, sio? Lakini leo sijui ishakamilika, kuna project ya kukiandika kitabu kitakatifu cha Kikristo kwa lugha ya nini? Ya Kiboni. Kwa hivyo ni hatua muhimu hizi katika masala ya da'wa na tabligh, katika kuusambaza Uislamu. Qur'ani ifasiriwe kwa kila lugha, kwa sharti za kufasiri nitakuja kuzieleza, lakini napenda kutahadharisha tarjuma ya Qur'an kwa Kiswahili, kwa Kiingereza yatupa maarifa ya kijumla ya Qur'ani, lakini haituelezi miujiza ya Qur'ani. Kwa sababu Qur'ani ukishakuivua nguo ya Kiarabu ukaivisha nguo ya nini? Ya Kiswahili, yani ushaivua nguo ya miujiza, umeibakisha ni kuielewa nini maana. Sasa Muislamu kama Muislamu ambaye ataka kuifahamu miujiza yake hawezi kuifahamu ladha ya Qur'ani na katika miujiza yake kupitia translation. Nitaweza kuambia, sikia ustadhi, kila ukienda msikitini watu hukwambia Qur'ani miujiza. Uko kushika mswahafu, mimi maneno maneno ya kawaida kama haya tusoma kwenye magazeti. Sasa ile Qur'ani iliyoitwa kwenye lugha ya Kiswahili imetolewa ule utamu wa lugha ya Kiarabu uliokusudiwa kuwa ni miujiza. Mbali na kwamba lugha haifasiri lugha, maarufu lugha haifasiri lugha, hujaribu kukuetea maana karibu na yale. Sitaki kuingia kwenye haya mambo kabla ya wakati wake, nitakuja kuzungumza masala ya tarjuma. Lakini kitu tunachokitaka leo, sharti ya kwanza kwa mtu atakaye kuifahamu Qur'an ni kujua lugha ya Kiarabu. Na hapa narudi katika msingi wangu, ni dharura kwa kila Muislamu ajue lugha ya Kiarabu. Ukweli wa mambo, sizungumzi kujua dini kwa maana mpaka awe mwanachuoni, nazungumza ajue lugha ya nini? Ya Kiarabu. Hata kama zitakuwa ni kozi ni nini zitafanya, lakini pana haja ya kuleta mwamko katika jamii ya Kiislamu kujua Kiarabu. Na lugha ya Kiarabu ni lugha ya dini yetu, si lugha ya Waarabu.
Kwa kuwa naandaa mada hii, nimesoma makala mazuri sana ya mwanachuoni mkubwa, si Mwarabu, asli ya Kifursi, ni Mwirani, Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari. Juzi niwaambia maneno yake katika kitabu chake akiita Maarifatul Quran. Leo nataka pia kuambia maneno yake kijitabu kingine pia akiita Durusun fi Tafsiri al-Quran, kitoto kina makurasa 60 tu. Katika utangulizi wa hiki cha pili amezungumza dharura ya kila Muislamu kuijua lugha ya Kiarabu. Akafika wakati akanena maneno haya yafuatayo, asema hajaelewa vizuri anayetaka kupitisha tasawur kama wakoloni walivyotaka kuzimeza fikra hizi, kwamba ati lugha ya Kiarabu lugha ya Waarabu. Asema lau si Qur'ani hakungekuwa na Kiarabu tena duniani. Si Waarabu wameifadhili Qur'ani, ni Qur'ani imewafadhili nani? Waarabu. Wewe wafikirisha lau Mwenyezi Mungu hakuteremsha dini inaozungumza lugha ya nini? Ya Kiarabu, na lau dini hii ni haikwenda kwa wale watu wa majangwani ikawabadilisha, leo kungekuweko tena Mwarabu katika dunia hii? Kama angebakishwa ule Mwarabu ni ule azikao vijana wa kike na asoyua chochote isipokuwa farasi na ngamia, ile jahilia itukue ile taswira ya nini? Ya jahilia. Umma ule lau haukupewa Qur'ani, baada ya miaka 1400 ungekuweko leo duniani umma ule? Hakuna. Kwa hivyo si Waarabu waifadhili Qur'ani, bali Qur'ani ya wafadhili nani? Waarabu. Si lugha ya Kiarabu inayoibakisha Qur'ani, bali Qur'ani ndio imeibakisha nini? Leo ni nani angalikera huku kutaka kuiwa Kiarabu kama alikuwa Muislamu au Qur'ani haikuteremka kwa lugha ya Kiarabu? Takuiwa Kiarabu sisi? Tufanye nini Kiarabu? Yaani tasawwar leo Qur'ani haikuwa kwa lugha ya Kiarabu, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hazikuwa kwa lugha ya Kiarabu. Kuna watu duniani wangelitia maanani kuzingatia kuna lugha kwa lugha ya Kiarabu. Sasa Shahid Mutahhari afika wakati asema hizi hasasia tulizonazo sisi tusokuwa Waarabu, kwa nini tujifundishe Kiarabu? Tutakuwa sisi tumekuwa Waarabu, hii dini ya Waarabu. Asema hizi ni fikra za makosa sana, na hizi ni fikra zimemezwa na wakoloni, sababu wakoloni waliona ndia moya ya kuwaweka mbali Waislamu na kitabu chao ni kuwapokonya lugha inayozungumza kitabu hiki. Watakuwa wote kisha mbajinga, hawakielewi kitabu hiki, watakitukua kama makasuku. Kama leo tujiangalieni, wengi katika sisi tukitukuzie kitabu chetu kama kina nani? Kama makasuku. Hatukielewi ndani muna nini, tukikisoma hatukielewi, kama kuimba nyimbo za Kichina na za nini. Wakatupokonya madaris, kisha wakaturudia kwa shere, wakatuwekea vitu zingine. Sasa hapa ndipo pataka tupate kuelewa sharti ya kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukitaka kuboresha maarifa yetu kuhusu Qur'ani, pana haja hatua ya kwanza tuboreshe ufahamu wetu wa lugha ya Kiarabu. Sitaki kupanua sana kutoka kwenye mada, lakini kuna vitu lazima nizipige msasa. Mfano, na tukinena ni muhimu Muislamu wa kawaida ajue lugha ya Kiarabu, hatuneni urudi madrasa. Manake isitoke kwamba ustadh, sasa wengine hapana wake zao na majukumu yao na ndevu zao. Wajua shida iliyoko kubwa pia ni kwamba sisi tuna mfumo mmoja tu. Haya maneno mimi nimewahi kuzungumza siku moja. Tuna mfumo mmoja tu wa kufundisha dini, hatuna mifumo mingine.
Kana kwamba watu wa yao madrasa wote wataka kuwa wanazuoni. Leo madrasa za kidini zimeshindwa kutofautisha kwamba kuna watu wataka kusomeshwa kujua dini yao tu, kuna watu wataka kusomeshwa kuwa wanani mubalighina, kuna watu wataka kusomeshwa kuwa wanazuoni. Natofautisha mimi baina ya mubaligh na nani na mwanachuoni. Natofautisha hizi daraja mbili. Na katika matatizo makubwa leo tulionayo ni haya, hakutafautishwi mubaligh ni upi na mwanachuoni ni upi. Tarudi. Madrasa ni lazima ziwe na program au yamkuwe syllabus au utakapokuiamkua za kuhudumikia jamii ya Kiislamu watu aina tatu. Kwanza, watu ambao wataka kufahamishwa Uislamu wao kama Muislamu akitaka kuishi katika dunia basi, na hawa ni majority. Pili, kuna watu wataka kusomeshwa Uislamu sio kuyua wao kwa kadri ya kuwa nani mubalighin. Mubaligh ninakusudia ni mtu aweza kuongoza swala ya jamaa. Kumekuya stadi, kumejengwa msikiti Konge, tunataka mtu kwenda kuswalisha, huyu tumuita nani? Mubaligh. Yani ana maalumat ya kiasi ya kuweza yeye kuongoza, kuhatimisha tausia nini. Kuna mtu amekufa ataka kuzikwa, aweza kuingia kuosha, kukafini, kuzika, aweza kuongoza swala za nini, za nini, talqini. Kuna dua aweza kuziongoza dua kusoma. Kuna mtu ataka kuzunguliwa, aweza kuongoza kuzungua. Huyu humuita nani? Muballigh. Na aweza kutoa mawaidha ya kuwahusia watu tabia njema, akhlaqi, tuweni wa kweli, kuhifadhi. Aweza kutoa hadithi mbili tatu, aya kwa kadiri ya kuwezea watu. Hao huwa muballighin. Pia hawa wataka kuundwa, ni stage ya pili. Kisha kuna watu huundwa, hawa ni kuwa maulama, ni scholars, ni mwanachuoni sasa amebobea kwenye mambo ya fiqhi na kwenye mambo ya usulul fiqhi na kwenye mambo ya tafsiri al-Quran. Huyu ndio hukulwa scholar. Na sisi huchanganyikiwa hapa, sisi huona kila ayua kuswalisha nani mwanachuoni, na kila awezao kutoa khutba mbele ya watu kumekufa mtu kumenini nani mwanachuoni, na kila awezao kuhatimisha nani mwanachuoni. Na pengine wewe aweza kuja mtu mwanachuoni akapoa tausia kuhatimisha kanena siyui, kwa hiyo tutakuwa si mwanachuoni tena. Sio kuhatimisha tausia. Sasa kamtukue Sheikh al-Azhar mwete hapa ayua namna sisi tukhatimisha tausia. Sheikh al-Azhar Ahmad at-Tayyib mtie tausia, alimwambia ataanza hayui ile Allahumma athibna bimahdhi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim wa awsil Allahumma dhalika thawab. Haivuki mipaka ya East Africa. Ni culture ya huku ya kuhatimisha tausia. Naweza kulewa na culture yao, hawajui. Sasa hapa wataka kutofautisha, tusitoke kwenye mada, turudi sasa. Tatizo kubwa liko hapa leo, lao barobaro hao. Kuna watu wamaliza maform 4, kuna watu wako makazini wameamua ustadh, tutaka kujua dini yetu. Utakuta wakija kwenye hizi madrasa wataandishwa pale pale dharaba fi'lu madhi mabniyun ala al-fath. Umenifahamu? Dharabtu siu fi'lu madhi mabniyun ala sukuni litisali. Sasa atasoma miezi sita, yeye ataiona huimba nyimbo haiende nalo. Pale hakuya atakuyua nahau wala sarfa wala balagha, yeye amekuya ataka kujua nini? Uislamu wake wa kila leo. Ataswali vipi, atafunga vipi, atatawadha vipi, akiwa ni mfanyi biashara hukumu zake za katika biashara ni zipi, atakwepa riba vipi, ataingia kwenye mabenki vipi. Na hizi ndio zitu, na hataki Kiarabu zaweza kusomeshwa toka Kiswahili. Hawa huwekewa course pengine 1 hour ama 3 hours kwa wiki ya miezi minne mitano, wakaekewa daura, wakafundishwa mambo muhimu kama ndani zenu mshajua Uislamu wenu. Tumeelewana? Lakini utataka kuwaita wote waanze faslul awwal, faslu thani, faslu thalith, faslu rabi. Mtu akiangalia mpaka tasi ndio umaliza thanawia, na huambiwa bado umemaliza thanawia.
Na aweza kusoma mpaka maliza thanawia, ukimwambia masala ya kifikihi hayui. Yule jamaa akwambia ubaki ameanza amepoa risala, hufasiriwa maneno hayayui nini, hupekwa huku akirudishwa huku. Hapa pataka kuketiwa, na haya ni majukumu yetu, si yenu. Haya matatizo si ya watu, haya matatizo ya mashekhe na hawa waziendeshao nini madrasa. Sasa hapa madrasa katika hizi center lazima kuwe na klasi za kusomesha jamii ambazo hazina, kama Mgumbaro shekhe, kama kusema Mgumbaro, takuwa na klasi za watu kwa saa 11 mpaka saa 12, na zile klasi zitawafuata wao watu kulingana na kazi zao. Hakutokuwa na lugha usifanye kazi. Tumeelewana vizuri? Leo ikiwa universities zimeweza kuteremka na colleges zimeteremka mpaka zimekuwa kuwafuata watu makazini, huwapa madigrii na nini na master na nini. Kwa nini dini haijaweza kuteremshwa ikamwendea mtu mpaka ofisini ikampa dini yake? Kuta leo watu wamewekewa klasi, unaweza kuingia saa 11, unaweza kuingia saa 1 magharibi usiku, zote zile kwa ajili ya nini? Ili masomo yasigongane na nini na kazi. Haya ni masala yanataka kufanywa ndugu zangu, na ni majukumu yetu. Hatuwezi kunena kungoja watu unawaambia masuluhisho haya hayatoletwa na watu kutoka nje. Masuluhisho haya tutayatengeneza sisi wenyewe, na yaweza kuwa ni ndia moya ya kunyanyua mustawa wa kiuchumi wa walimu wetu wa kidini. Juzi nimezungumza matatizo ya walimu na maustadhi wa kidini, watu waishi kupitia hali kama sadaka. Kisha watu wale ndio watu wanaotaka waheshimike katika jamii. Kisha watu wale ndio watu tunawataka waiongoze jamii katika kila nyanja, ambao yeye hupata riziki yake huipata kwa taabu. Lakini leo lau mwalimu yule mbali na kusomesha katika kazi yake na ule mshahara mdogo anaopoa, lau leo barobaro watu wazima watakuja wataanzisha klasi kama zile, pia hakutakuwa ni masala ya Allahumma salli. Maana sisi kila la dini letu huwa la nini? La bure, sio? Itakuwa leo klasi imefunguliwa ya watu 20, ustadhi ndio tusomeshe miezi 6, atakatufundishe mambo haya, udhu, swala, nini, na kila mmoja atakutunuku shilingi 1000. Katika sisi 20, shilingi 20,000 hizi miezi 6. Itakuwa pia kwa upande mwingine twakuza ufahamu wetu wa kidini. Kwa maana jamaa ataniambia ustadhi piga debe leo. Twakuza mustawa wetu wa kidini, na huku upande mwingine twawakuza wale walimu. Zamani wale walikipekewa buru tukilima, tukiwapekea zicheweo, tukiwa na soko, na kulikuwa kuna mayasini, kuna kuzungua. Yao zimekuya mbida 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 mbida, zimemalizika zote, wenye kulima hawapeki tena, ambakiwa yeye na mshahara wake tu, na pia makuvuta hapa na pale, mara kumeketiwa miezi mitatu mshahara hakuna. Kwa sababu wewe katika dini humgoje mtu aamue kutoa sadaka. Ameamka na furaha, meota, ameweka nadhiri, imekuwa nadhiri yake ndo anene zende msikitini, sio? Sasa utamweka iye mtu kuishi katika hali ya kungoja wewe ufurahike. Uone hali mbaya hii na kungoja wewe mambo yako ya kuende uzuri, siku hiyo uwete kuku msikitini, uwete mkate wa nazi msikitini. Hatuwezi kuishi namna hiyo. Lazima kuwe na mipangilio ya kisawasawa. Ala kulli hali. Sasa hapa ndipo mahala ninapozungumza mimi, madrasa ziwe na program hizi tatu. Kuna watu wa kujua dini, twende zao. Kuna watu tumepata mathalan, tuna upungufu maimamu wa sala, misikiti yetu hayana maimamu, kwaweza kufanywa kozi ya mwaka, miaka miwili tosha, miaka mitatu, kutengeneza mubalighin, kufundisha watu kuongoza swala za jamaa, kuhatimisha mambo ya kitablighi kulingana na jamii zetu, kuzika, atamzika vipi, atamkafini vipi, atamswalia vipi. Kuna yale mambo yanayofanywa kila leo katika jamii, yale yaweza kufundishwa miaka miwili mitatu. Huyu atatolewa ni nani? Ni muballigh, si mufti, si mwanachuoni. Huyu kwa kadiri ya kuongoza dini. Kisha kuna watu wataka kuwa wanazuoni, na hawa huwa wachache, kwa sababu wanachuoni wataka pumzi ndefu.
Wataka pumzi ndefu, tusijidanganye. Mambo kwa madrasa miaka mitatu minne kwenda zako, hakuna mwanachuoni. Wewe ni muballigh kwa kadri wewe wao mawili matatu. Wanachuoni wataka pumzi ndefu. Kuna wale watakao kuweza kuzilia ni 15, ni 10 sanawat, ni 15 sana, ni 20 sana, mpaka mtu afike ndipo aweze kuwa ana wazi ya huyu kuweza kuambiwa mwanachuoni. Hao watu waweza kupatikana watu watano, sita, saba katika kule kutuja wale mubalighina, hawa hupatikana, na hawa pia huwa wataka support. Sababu mtu kutoa umri wake katika kuifuata elimu ya dini mpaka awe mwanachuoni kwa miaka 15, 20, katikati hapa kuna mahitaji mingi yakitosimamiwa na jamii, hatoboi. Hatoboi. Manake atakuja, ataingia wakati atafika miaka 25, 26, ubarobaro utampiga, ataka kuoa, ataka nini. Ukisoma tarikhi za maulamai wetu wamezosoma kwa miaka hiyo, wameoa na huku wako ndani ya nini, na huku wanafunzi. Unapomzungumza Said al-Khoei 40 sana, kuna mateso 40 sana darsan wa tadrisan, kunaja mpaka amesahau kwao. Said al-Khoei si Muiraq, atoka huko sijui Pakistani huko sijui wapi, wala si Mwarabu. Amekuja Iraq ana miaka 13, 14, sijui 15, mpaka amefika daraja ya ijtihadi. Na yeye uko wapi? Uko Iraq, asha cross miaka 40 na kitu, hayui kwao. Mpaka usacrifice. Alilmu, sikiza maneno haya, maneno huambiwa ya Imam Ali au wengine hunena ya Imam Shafi'i. Alilmu in a'taitahu kullak a'taka ba'dha wa in a'taitahu ba'dak. Ilmu ukiipa wewe wote, yoyo hukupa baadhi yake. Wewe wote ukaitukua ukaipa nini? Ukaipa elimu, elimu itakupa asilimia fulani, haikupi yote. Sasa wewe ukiipa baadhi elimu, elimu itakupa ngapi? Watu mtu tuma tarikhi za maulama wetu, umri waliopoteza, wasome kina Imam Shafi. Tena wakitoka hawatosheki. Amesikia kuna leo kuna raha, watu wote wako karibu. Zamani taketi mwanachuoni hodari wanahau, uko wapi? Kupate. Alikifunga safari akaenda akiketi kule miaka mitatu minne mpaka akilipata lile. Akimaliza mwanachuoni hodari sijui wa elimu gani, uko wapi? Uko Mombasa. Alikifunga safari akitoka akaenda Mombasa akiketi miaka mitatu minne mpaka akilipata lile, mpaka akizimaliza zile safari za kukusanya ile elimu yote mpaka ikakamilika, amaliza miaka 20. Hao wasikiao walipokuwa wanasoma. Lakini sisi huambiwa leo ni ulimwengu wa .com, ulimwengu wa haraka, mtu atakuwa madrasa ndio uone hao mashekhe bandia wamezidi barabarani. Huya mtu atakuya miaka miwili mitatu, pija pija ondoke mbele zake. Na tatizo kubwa unajua liko wapi? Haliko kwa sisi wenye kusoma. Tatizo kubwa liko kwa nyinyi watu wa kawaida, pia hamuna elimu, yani mustawa wa jamii uko chini. Zipimo zinaotumiwa kupimia walosoma na wasosoma zipimo za makosa, na jamaa wawajulia henda kwenye zile za nyinyi muonao kuwa mtu mwanachuoni. Ah, mashallah, unaangalia huisoma Qur'ani kinyume nyume, wallahi kwisha hoyo. Basi akitoa fatwa ya watu wote yake magharibi, hata kile magharibi. Naam, baina kusoma sauti nzuri Qur'ani masala mbali, na kuifahamu Qur'ani hunena nini masala mbali. Sasa sisi pia utakuta zipimo zetu ni zipimo zingine za kupimia watu. Yaani sisi tuna zipimo za mubalighina, huwapimia nani? Wanazuoni. Ah, ule na bahari aipata kwa moyo bwana. Maulidi ya Barazanji yote huyasoma kwa moyo. Madha baada kusoma Maulidi ya Barazanji kwa moyo, yani ndio si wanachuoni. Taiba la asma yote isome kwa moyo, si wanachuoni. Ihifadhi Qur'ani yote kwa moyo kutoka mwanzo mpaka mwisho, si wanachuoni. Yaweza kuwa ni babagha, ni kasuku tu, huimba tu, Lakini nenda kwa wale walosoma, atakwambia wewe ni pahicho ulokihifadhi, mimi nikufungulie ziliomo ndani. Hiyo aya ulohifadhi ukiiweka, mwangalia mwanachuoni anavyoipiga mafungu ile aya, subhanallah. Niwape mfano, sitaki kutaja watu majina. Wakati alipokufa marhamu Said Hussein Sharif Alwi, nakumbuka siku ile ya mazishi alasiri akazikwa, mtana tuketizie katika chakula hula nyumbani, na watu ingia kutoa tanzia. Katika walongia kukangia baadhi ya mashekhe, na nakumbuka ilikuwa tumemaliza mfungo tatu. Marhamu alikufa tarehe 28 kupambaukia 29 ya mfungo tatu. Ikawa ile idi tulotoka ya mfungo tatu, mui mzima ulitokota kuhusu masala ya mwezi, ilikuwa yeo ama mkesho. Sasa ile mijadala ya mwezi ikawa yaendelea. Tulipoketi kula, akaweko na mwalimu wetu Al-Allama Samahatu Sheikh Hussein Ali Baidhuni. Katika kula pap ikaetwa pap, mmoja katika mashekhe akasoma faman shahida minkum shahra falyasum, katika zile dalili zitumiwao za kuthibitishia mwezi, akaisoma faman shahida minkum shahra falyasum. Sheikh Baidhuni akacomment pale pale akamwambia, hiyo aya ulioisoma kuna rai 18 za mufassirina. Zee hula sikiza wanachuoni, amwambia kuna rai 18, ya kwanza yasema hivi, ya pili yasema hivi, ya tatu yasema hivi. Wewe yako ni ipi? Mimi yangu ni hii, ni tuanze. Usiniambie kala Sheikh, wewe katika hizi 18 yako ni ipi? Mimi yangu ni hii, tuanze bismillah, fungua. Akamwambia la, tuko kwenye taazia, jawi si jawi munasib, tuko kwenye matanga na tukianda mijadala. Sheikh akamwambia hatuimbi, usoma nini? Usoma Qur'an. Na msiba hunu wewe utakao kukwepa, mimi umenigonga zaidi kuliko wewe. Mi huyu alokufa mbangu zaidi na anichoma zaidi, lakini hatutezi ngoma. Lakini sitaki hapo mimi, wala sitaki kutaja majina, wala sitaki afanywe mizozo haya. Lakini iangalie wewe, za kuona rahisi tu ukaja mbele mwanachuoni ukasema, lakini sitaki, kuna hii aya. Aya iweza kuwa ina aujuh karibu 10 na kitu, mpaka uithibitishe ni ipi. Wewe uteremke uwandani, uwe na ala. Huo ndio wanachuoni. Kwa tu mfano leo, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu. Billahi alaikum, nendani kwenye tafsiri ya Tabatabai muangalie neno ruh lina tafsiri sijui ni 10 na ngapi. Ni unana Jibrili tu, kwa sababu tafsiri ya wholesale na kutolewa barabara, kila mmoja akwambia waruhu na nani na Jibril. Lakini al-Allamatu Tabatabai ameziandama akwali za kuifasiri ruhu moya baada ya moya na istishhad na kueta na aya nyingine kuthibitisha lile, na mpaka akafika kwenye nadharia kwamba ruhu ni aina ya ziumbe, si malaika si binadamu, bali wao ni walinzi wa malaika. Kama ni nadharia ni mpya kweli. Hadha huwa al-alim, ana ibtikar, anakuletea nadharia jadida. Lakini haya tuyawape leo, turudi katika mada yetu. Inshallah kuna siku tutakuja kuzungumza man huwa al-alim, mwanachuoni ni nani na vipi mtu huwa mwanachuoni. Jua lugha ya Kiarabu. Pili, katika sharti za kuijua Qur'ani pana haja kuijua tarikhi ya Kiislamu. Ukiamiliana na Qur'ani hata kama wajua lugha ya Kiarabu, mbali na tarikhi ya Kiislamu waweza kupata matatizo. Kwa sababu jana niliwaambia na juzi, Qur'ani haikuteremshwa kitabu kamili namna hii katupwa kwenye ardhi. Imepigwa nini? Mafungu. Na yale mafungu yameteremka kwa kipindi cha miaka 20 na ngapi? 25. Na ilikuwa ikiteremka kulingana na mwenendo wa historia ya Kiislamu. Kukitokea tukio, ikiteremka aya kujibu lile Tukio. Kukitokea kosa, ikiteremka aya kusahihisha lile kosa. Kukitokea suala, ikiteremka aya kujibu lile suala. Sasa mara nyingine huenda ukaifahamu aya bila ya lile tukio lake maana nyingine, na ukiiweka kwenye tukio lake ikaifahamu maana nyingine. Mfano nimewapigia mara nyingi na sitochoka kuupiga. Nenda katika vitabu za fiqh, angalia namna kuisoma Qur'ani ndani ya tarikhi, kusoma hivi. Katika fiqhi mambo ambayo kwamba ni wajibu ukienda haji, kuna mambo ya sunna, kuna na mambo ya nini ya wajibu. Mambo ambayo kwamba ni wajibu ni mingi. Kutufu, atawafu bilbait ni wajibu, isipokuwa ile widaa tuiwaje. As-sa'yu baina safa ni wajibu ama ni sunna? Wanazuoni wote madhehebu yote yasema ni wajibu. Hando kwenye Qur'ani si wajibu. Naweza kukupa aya kwenye Qur'ani yathibitisha kwamba kusai baina Safa wal Marwa si wajibu. Na wanazuoni wote, sikwambii kuna ikhtilafu, madhahabi yote hunena wajibu, Qur'ani yanena si wajibu. Someni, inna safa wal marwata min sha'airillah, sio Safa, yani jabali la Safa na jabali la nini ni katika sha'airillah, yani tangavu za Mwenyezi Mungu. Bado faman hajja albayta, atakaye kupata nafasi kwenda haji au itamara au kwenda umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hana makosa akijisikia kwenda kufanya sa'i baina Safa na Marwa. Hebu niambia, msuko huu wewe wafahamu ni wajibu ama si wajibu? Si wajibu. Mfano unene uniform za skuli yetu Safa, suruali light dark blue, shati nini light blue, na mtu hana makosa akitaka kuvaa kofia. Sasa utaifahamu vipi wewe statement hii? Kuvaa kofia ni lazima katika uniform za skuli ama si lazima? Qur'ani ndio yanena hiyo, faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, atakaye kwenda haji au kufanya umra hana makosa ikiwa ataamua kwenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Ukisoma Qur'ani bila ya kurudi kwenye historia utaifasiri. Lakini sasa turudi kwenye historia, ilikuwaje ikateremka aya hii? Sasa sikiliza. Kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wana masanamu wao wamewagawanya kila sehemu katika Al-Kaaba, katika kila sehemu. Kisha kulikuwa na masanamu wawili, mmoja akiitwa Isaf na mmoja akiitwa Naila. Mmoja akiitwa nani? Isaf, na mmoja akiitwa Naila. Mmoja alikuweko juu ya jabali la Safa na mwingine alikuweko kwenye jabali la nani? Na Marwa. Kisha wenyewe walikifanya nini? Sa'i, kabla ya kuletwa Uislamu. Kwa hivyo ile sa'i waliokuwa wakifanya baina Safa wal Marwa ilikuwa ni ibada ya nani? Ya Isaf na Naila, si ibada ya nani? Ya Mungu. Sasa alipoletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikaamrishwa sasa, ameshakwenda Madina, wakaamrishwa nendani mukahiji. Waislamu wakanena, jamani, ile kanisa pale tutaonekana kama huabudu msalaba. Kwa mfano leo kanisa na msalaba pale, Mungu asema nendani mkaswalini pale. Sasa lakini jamaa si atakwenda kutuambia sisi ule uabudu ule msalaba. Sasa wakamwambia Mtume, hii sa'i tutakao kuifanya baina Safa na Marwa sitahesabiwa na sisi tumerudi kule kule, twenda kumwabudu Isafu na nini na Naila. Mwenyezi Mungu ateremsha aya kuwajibu hawa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, hizo za Mungu, si za Isaf na Naila. Kwa hivyo mkenda haji ama mkenda umra, hilo halitakuwa ni kosa nyinyi kufanya sa'i. Ndio maana fala junaha. Ondoshani fikra hizo kwamba eti watu wataona nyinyi huabudu Isafu na nani na Naila.
Sasa aya hii haikuteremka kuweka hukumu ya sa'i baina Safa wal Marwa. Aya hii imeteremka kusahihisha fikra ya makosa iliyokuwa ikiwafanya Makureshi waone kitatusi kwenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Utayapataje haya? Lazima msahafu uweko hapa na tarikhi ya Kiislamu iko wapi? Iko mkono wa pili, ndio uweze kwenda nazo. Kila aya uiunganishe na tukio lake la kihistoria, ndio likusaidie kuifahamu ile aya yazungumza misimamo gani. Huu ni mfano mmoja tu nimependa kuwa. Kwa hivyo narudi, sharti ya pili ya kuifahamu Qur'ani ni maarifatu at-tarikhi al-islami. Na nikisema kujua tarikhi ya Kiislamu na kusudia hususan tarikhi ya miaka 20 na ngapi? 23. Yaweza kuwa ya baada ya hapo haina dharura kufahamia Qur'ani, ingawa na dharura katika mawanda mengine. Mfano mtu kujua tarikhu al-khulafai, tarikhu daulati Bani Umayya, tarikhu daulati Bani al-Abbas, hizi hazina alaka na kufasiri Qur'ani. Tarikhi inayozungumza hapa ni kile kipindi cha miaka 23. Tatu, maarifatu sunna. Qur'ani ni kitabu wenyewe wanena ni kulliyat. Si hata kwenye katiba si huambiwa hivi kwamba katiba ya nchi haiji kukueleza wewe kila kitu, ila ingelibidi ile katiba liangatwe na container. Ukipoa katiba utakiona ni kijibuku kama hiki na chaeleza muongozo wa nchi nzima, lakini cha kuwekea nini? Misingi mikubwa. Kisha tafasil za sharia hutengenezwa na nani? Na bunge, sio hivi? Ila ya kufananisha. Qur'ani iko hivyo. Qur'ani ni kitabu kimekuja kuasis misingi, kisha bunge lilokuja kufafanua katiba hii kwa kuweka sharia za tafsil ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo amekuja kuzifafanua sasa. Qur'ani imekwambia aqimu salata, sali, ni wajibu kusali katika Uislamu, lakini Qur'ani haikukwambia asubuhi utaswali raka ngapi. Qur'ani haikukwambia dhuhuri utaswali raka ngapi. Qur'ani haikukwambia ukirukuu utasoma nini kwenye rukuu, ukisujudu utanena nini kwenye kusujudu. Qur'ani imekwambia tu fasjudu lillahi farka'u, sio rukuuni. Lakini Qur'ani haikukwambia kusujudu kwa ziungo saba. Imekwambia sujudu, lakini vipi utasujudu? Ni kwamba ni pala uso, zitanga ziwili za mikono, magoti mawili na zanda za maguu. Hizo ni ziungo zingapi? Saba. Wanaziita a'dha'u sujudi saba, ziungo za kusujudu saba. Hizi zimekuja kubainishiwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo hivyo saumu, tumeambiwa tu kutiba alaikumu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lakini itaanza lini? Itamalizika lini? Wakati wa kuanza kufunga, kumaliza magharibi, masala ya kipi hakifai kuliwa, kipi hakifai kunwewa, yapi hayafai kufanywa, yapi hufaa kufanywa, yote Qur'ani yakutuelezea kuhusu saumu. Na tukua sasa nikaha, bei, akwambia ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, lakini tafasiri zote, na ndio utakuta Qur'ani mara nyingi ikimwambia Mtume, sisi tumekuteremshia wewe Qur'ani litubayina linnas, kazi yako ni kuwafasiria, ni kuwabainia watu. Na hapa ndipo mtaona ndugu zangu, kuna baadhi ya Waislamu wana fikra, na hizi zimeanza sana upande wa Middle East na upande wa Masri. Wanasema kama yale niliwaambia siku ile, kuna ile fikra inaonena Islamun bila madhahib, sio wale waliokuja kana haya madhahabi ututoru yetu. Sasa sisi tutakuleta fikra sasa, tunataka Uislamu bila ya nini? Bila madhahabi. Na nikawaambia hii ni fikra ya kutekesha, inganenwa kwa lugha za kielimu, na ni fikra isowezekana kutekelezeka. Na kuna wengine wakasema, wajua Qur'ani hatukhtalifiana, hakuna hii aya sahihi wala hii aya dhaifu, sio?
Hizi ikhtilafu nyingi zintoka wapi? Kwenye hadithi. Mfano leo kuna mjadala, twari lipigwe msikitini au lisipigwe. Wale wakwambia ulipigwe, hukwambia kuna hadithi, a'linu hadha an-nikah waj'aluhu fil masajid wadribu alayhi bidufuf, sema zitangazeni ndoa zenu, ndoa msifanye kwa siri siri, tangazani, alikani. Mwenyezi Mungu ataka ndoa iwe ijulikane, zigelegele nini, watu wasikie. A'linu hadha nikah waj'aluhu fil masajid, na ndoni muzifanye misikitini, wadribu alayhi bidufuf, na muzipigie matwari. Hawa wakwambia utwari upigwe, wale wakwambia utwari halipigwi msikitini, ukwambia hadha hadithun dhaif. Sawa jamani, nini hawampingi mtume, hakuna mpingao mtume. Tatizo ni kwamba hii sahihi au ni dhaifu. Na sipendi mimi zile lugha kwamba hawa wale wamuunga mtume na hawa wale wampingao mtume. Watu wote wamuunga mtume. Tatizo kila mmoja katika kumfahamu mtume amfahamu kwa sampuli yake. Haya, wale wanenao maiti hakuna kutoa dhikri, kule wa maiti kinya mpaka maziarani. Wengine wakwambia la, atolewe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wote wanategemea hadithi. Huyu ukwambia la tutba'u aljanazatu bisautin wala nar, sio janaiza halifuatwi kwa sauti wala kwa nini, kwa moto. La tutba'u aljanazatu bisautin wala nar. Sasa ile la ilaha illa Allah wala ni sauti ama si sauti? Na hadithi inatuambiaje? La tutba'u aljanazatu bisautin wala nar. Hao hurudi kwambia la, hii hadithi dhaifu, na dalili kwamba dhaifu, kwambia nyinyi hamuimalizi, ina na kipande cha tatu, hakuna kifuatao hiki cha tatu. Unena la tutba'u aljanazatu bisautin wala nar wala yumsha baina yadayha, wala watu hawatembei mbele ya janaiza, watu wote keti nyuma, janaiza likaketi mbele. Kama jamaa hii huwa hawakuipenda, haitai sana, umenifahamu sio? Lakini pia iko hiki kipande kwamba sharia ikiwa imesihi hadithi ni janaiza liketi, watu wote waketi nyuma ya janaiza, usitembee mbele ya janaiza, hata janaiza litembee mbele yetu. Sasa ukwambia hakuna mwanachuoni hata mmoja akitumia kipande hiki kwa sababu hii hadithi ni dhaifu. Kwa hivyo ikiwa kwenye hiki ni dhaifu, itakuwa zote ni nini? Ni dhaifu. Sitaki kuingia kwenye hii mijadala, najaribu kuwaonesha zile namna watu wanavyofanya nini, wanavyohtalifiana. Sasa hawa wakaja wakanena matatizo makubwa ni hizi hadithi, ndio kuweko dhaifu. Kuna na hadithi zingine amezuliwa urongo mtume, amebandikwa, hakuzinena. Sasa suluhisho wakanena Qur'anu faqat, yako madhahabu yamezuka. Hawa sema sisi watu wa Qur'ani bas, taki hadithi taki chochote. Na wana dalili huweza wakateka barobaro wengi wanakuambia Qur'ani ina uhakika ama haina uhakika? Ina uhakika. Qur'ani maneno ya Mungu ama si maneno ya Mungu? Maneno ya Mungu. Sasa kwa nini sisi tuate Qur'ani na tukafuate maneno ya mtu? Kisha maneno haya hayajulikani ndani ya kweli ama ya urongo, akatengeneza dalili wakakwambia Qur'an faqat. Wajua maana Quran faqat? Hakuna kuswali tena, hakuna kufunga tena, hakuna kutoa zaka tena, hakuna kuhiji tena, hakuna tena. Wa ila mtu aniambie mwenye nadharia ya Qur'ani faqat ataswali vipi? Asubuhi utaswali raka ngapi kwa Qur'an faqat? Nataka jawabu bila ya kuongeza nini? Bila ya kuongeza hadithi. Utaswali raka mbili, umeipata wapi raka mbili? Qur'ani kueleza raka mbili. Qur'ani kwambia swali tu. Qur'ani imekwambia funga tu. Qur'ani imekwambia toa zaka tu, lakini ulijuaje ni 2.5? Sijui ni kadhaa, zile percentage na ng'ombe wakitimia 40 utatoa kadhaa, wakitimia 30 utatoa kadhaa, wakitimia utatoa wapi vitu kama hizi? Sasa hii pia ni fikra. Kwa hivyo hadithi ni chombo muhimu, ni mithili, nafananisha na hizi zitu hazifanani. Si katiba yafanana na Qur'ani wala bunge lafanana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni katika tu kufahamisha Ni mithili kuitukua Qur'ani na Mtume ni kama kutukua katiba na zile sharia za tafasili zinazotengenezwa kuifananua ile nini katiba. Kwa hivyo kuifahamu Qur'ani lazima uwe na nini? Na fikra ya hadithi, wa ila utakwenda kufasiri aya sampuli nyingine, kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifasiri aya ile kinyume na ulivyoifasiri wewe. Wakati umenimalizikia, ilikuwa nimebakisha sharuti ya nne ya mwisho, kisha nataka kutupa mushkil, matatizo kidogo, tuchangamshe akili, kisha nijibu. Haya yatakuwa mazungumzo ya kesho ambayo nitamaliza. Kuna maswali mafupi ya kifikihi mawili matatu nataka kuijibu. Swali yauliza, ikiwa huna udhu ustadh, waweza kusoma Qur'ani? Naam, waweza. Usiguse Qur'ani ndio haifai, lakini kusoma hata mwanamke mwenye haidh. Wengine baadhi ya wanazuoni wamenena ni makruhu tu, lakini si haramu. Hata mwanamke mwenye haidh haweza kusoma Qur'an, bora siiguse. Na kuigusa kuna sampuli mbili, kuna rai ya Kishia, kuna na rai ya Imam Shafi. Wote wawili tatoa. Kwa Imam Shafi, asokuwa na udhu hafai kuugusa msahafu wote mpaka jalada lake, mpaka ule uzi wake, mpaka kiutengeza kikoba cha kutukulia ule msahafu special cha ule msahafu, kisha kuwa katika ule msahafu, hufai kukigusa. Kwa Imamia Mashia haifai kugusa maandishi peke yake ya Qur'an, hata ile gombo lenyewe kwa utalishika kule juu ambalo yale maandishi hayakusikilia, hakuna tatizo. Kwa Imamia Mashia haifai kugusa kwa mtu asokuwa na udhu maandishi yenyewe ya nini, ya Qur'ani peke yake, lakini lile jalada, boksi, karatasi waweza kugusa. Kwa Imam Shafi nimewajibu. Suala lingine auliza, ustadh, tumeingia msikitini, jamaa imekwisha, tukaanzisha jamaa nyingine. Je, hii jamaa ya pili itakuwa sawa kidaraja na jamaa ya kwanza? Haiwi sawa, haiwi sawa, ingawa tu itakuwa pia si sawa na kuswali pweke. Inao fadhila kushinda kuswali pweke, lakini haitokuwa sawa na jamaa ya kwanza. Kwa hivyo aula, kwa nini wajua? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, lengo la jamaa ni umoja wa Kiislamu. Kwa hivyo yataka ionekane ile nguvu ya Kiislamu watu wakiswali kwa pamoja. Lakini kiwa hawa watangia saa 6:30 waswali yao, wakitoka waingie wengine saa 7 kasorobo waswali yao, wakitoka waingie wengine waingie saa 7 kamili waswali yao. Sisemi wamefanya makosa, lakini itaonekana kama kuna nini, kuna tashattut katika mujtamaa wa Kiislamu. Kwa hivyo ndio wanazuoni wetu wakasema fadhila ya jamaa ya kwanza hushinda jamaa ya pili, na fadhila ya jamaa ya pili hushinda jamaa ya tatu, wa hakadha mpaka kumalizika. Suala lingine, je, mwanachuoni akifanya makosa huwa ni sawa na kosa la mtu wa kawaida? Si sawa. Kama yeye akifanya mema si sawa na akifanya makosa si sawa, bila shaka. Akifanya kosa aliuao mtofauti na kosa la mtu asoliua. Hata kiadhabu kwa Mwenyezi Mungu aweza kuwa si sawa, ingawa siwezi kuingia kwenye masala ya kugawanya adhabu, lakini hao watu tofauti na ukala wote wakubali hivyo. Swali la mwisho, ustadhi, kuna aya katika Qur'ani imemwambia wake za mtumi kwamba Mwenyezi Mungu aweza kumbadilishia wanawake wenye sifa ya takwa na amehesabu sifa zote. Kwani wale wake za mtumi hawakuwa na sifa kama hizi? Jawabu, kumthibitishia mtu sifa haimaanishi kumpokonya mwingine. Tupo mimi kinena fulani bin fulani, mashallah, alikuwa mwanachuoni, alikuwa mzungumzaji mzuri. Sijasema wengine wote hawakuwa nani? Hawakuwa wanachuoni. Kwa hivyo wakati wakisifiwa kwamba wanawake atakao kupoa mtumi watakuwa na sifa hizi, haijathibitisha kwamba hawa hawana sifa zile. Kwanza. Pili, sifa watu hupishana. Hizi sifa wanavyosema wenye logic ni mafhumu tashkiki. Kuna mwanachuoni, kuna na mwanachuoni Zaidi, sio? Kuna na mwanachuoni zaidi ya ule zaidi. Kwa hivyo aweza kuwa huyu una takwa na huyu una takwa, lakini hadha atqa min hadha, kwamba Mwenyezi Mungu amwambia hawa nitakao kukupa wengine watakuwa na takwa zaidi kushinda hawa. Haimaanishi kwamba hawa hawakuwa na nini na takwa. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.